Lakini kwa bahati mbaya mutakufe Kisumu, Orengo utakula huyo mtu, Sifuna utakula huyo mtu, Babu Owino mutakula huyo mtu. Hatutaki ujinga sisi. Sasa wameweka pesa yote Luo Nyanza, tupigane sisi wenyewe kwa wenyewe. Hakuna Njoroge atakufa pale, nani atakufa? Onyango, Otieno na Wanjala. Hakuna Njoroge atakufa pale. Ba, tutumie na akili yetu, tutumie akili zaidi. Sisi tuko piga Ruto kura na Ruto si mbaya. Mimi nimetega sikio Babu akiongea, nimetega sikio Osotsi akiongea, nimetega sikio Sifuna akiongea. Babu akienda akuwa huko anakuwa na kampeni ya Osotsi. Enda angalia hiyo clip. Osotsi pia saa hii Osotsi anatuambia vizuri. Ati sasa yeye ndio Osotsi ndiye alijua kifo ya Raila. Sasa yeye ndio Raila ingefaa amwachie party. Orengo kastuka. Babu anataka party leader, Osotsi anataka, Orengo pia anataka. Mupigane nyinyi kwenyewe kwenyewe tu. Sasa kila mtu anataka. Sisi tuko na nyinyi. Hizo takataka zenu fanyeni tu. Nani naumia? Raia. Sasa hii Muluya hataki Jaluo mbaya, anasema yeye ndio Sifuna. Sifuna gani? Sifuna gani? Si Sifuna. Kuna mtu ako ndani ya Sifuna anatumika tu. Wacheni kutupima bwana. Kitu kama ni mbaya, Luo Nyanza. Nimesema Kisumu ni kwetu, huko ni kwetu, Kisumu ni kwetu, na nimesema mtu akipigwa Kisumu ama mtu akufe, walai mutakula nyama yao, mutakula nyama yao watu, mutakula nyama yao.
Sawa.
Muweze tupima. Dakika moja Mr. Speaker, nikimalizia, muweze tupima, msitupime. Mjaluo na Mluya, tumia akili. Kesho ni dabi ya Gor na FC. Ni amani tu tunasema, amani tu, amani, amani tu. Lakini nitasema kuna mzee aliingia hapa akasema ati ukabila karibu apige mtu, ati ukabila ni kitu mbaya sana. Aenda angalia clip za Gachagua akiongea, anaongea nini? Anaongea nini? Anaongea nini? Hii Kenya ni sisi wote, hakuna mtu mkubwa na hakuna mtu mdogo. Na wewe tumia akili, usikubali akili yako mtu atumie. Wewe utakufa na uzikwe, na yeye apate governor ama apate president. Nani ame lose? Ni wewe. Asante sana.
Aya, songeni nyuma, songa nyuma, mtaongea.
Kama kitu yoyote na unataka certificate direct, enda kwa Gachagua na Wiper. Unajua watu Mount Kenya wamechanganyikiwa wote. Saa hii bora tu useme unasimama, Gachagua anakupea direct. Watu wote wamechanganyikiwa walai. Pole pole Gachagua, pole. Hata ukifikiria na akili yako, wewe si mtu wa Mombasa, hata Kiswahili yako si ya Mombasa, hata sura yako si ya Mombasa. Wewe si mtu wa Mombasa. Ati Gachagua ako kwa microphone anaambia watu wa Mombasa sasa, Gachagua ameenda kupanga watu wa Mombasa. Kwa namna mawe nyinyi wacheni kupima watu wa Mount Kenya bwana. Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Sasa hii kuna rally inaendelea Vihiga na kesho iko Kisumu kwetu. Sisi ni Sifuna, ule si Sifuna, hapana, ni photocopy ya Sifuna na nguo ni Sifuna na jina yake ndio Sifuna, na kila kitu akili inatumia si yake, anaambiwa kila kitu. So poleni Wajaluo na Waluya, Sisi ni mandugu na dada, tumependana kwa miaka mingi, hatuwezi pigana, lakini kuna dudu. Ndasema bila uoga. Angalia ile timu ya kina Sifuna, hakuna Njoroge hata moja, na mwenye yako amechanganyikiwa. Au wote wamekaa kwao, wajinga wapigane. From 1962 hadi juzi tu ndio pesa imetoka from Mount Kenya mpaka Luo Nyanza. Ijaifanyika, ijaifanyika. Hao watu wamechanganyikiwa wote. Yaani sahi hata mimi sahi niseme mimi Omosh One Hour nasema president 2027, hao wote watakuja wanisupport. Wamechanganyikiwa. Uhuru alitembea na Raila. Uhuru akaambia Ruto ni mbaya na ni mbaya zaidi. Wakasema huyu mbaya ndio tunataka. Raila hajatahiriwa, hatuwezi ongozwa na mwenye hajatahiriwa kehe. Tukasema sawa, mtupeke yetu, tukapeleka Bondo. Kwa bahati mbaya Mungu akamchukua ke yetu, mukapiga kura kwa mwenye anasimama kwa anakojoa kwa balkon. Wajaluo na Waluhya, tumia akili nyinyi, na tusipochunga sisi wenyewe tutapigana sisi wenyewe kwenyewe na hawa yuko kesho Kisumu. Mimi ni Omosh One Hour, nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Kujeni Kisumu, kujeni tu, lakini kwa bahati mbaya mutakufa Kisumu. Orengo utakula huyo mtu, Sifuna utakula huyo mtu, Babu Owino mutakula huyo mtu. Hatutaki ujinga sisi. Sasa wameweka pesa yote Luo Nyanza, tupigane sisi wenyewe kwa wenyewe. Hakuna Njoroge atakufa pale, nani atakufa? Onyango, Otieno na Wanjala. Hakuna Njoroge atakufa pale. Tutumie na akili yetu, tutumie akili zaidi. Sisi tuko piga Ruto kura na Ruto si mbaya. Mimi nimetega sikio babu akiongea, nimetega sikio Osotsi akiongea, nimetega sikio Sifuna akiongea. Babu akiona akuwa huko anakuwa na kampeni ya Osotsi. Enda angalia hiyo clip. Osotsi pia saa hii Osotsi anatuambia vizuri. Ati sasa yeye Osotsi ndiye alijua kifo ya Raila. Sasa yeye ndio Raila ingefaa amwachie party. Orengo kastuka. Babu anataka party leader, Osotsi anataka, Orengo pia anataka. Mupigane nyinyi kwenyewe kwenyewe tu. Sasa kila mtu anataka. Sisi tuko na nyinyi. Hizo takataka zenu fanyeni tu. Nani naumia? Raia. Sasa Muluhya hataki Jaluo mbaya, anasema yeye ndio Sifuna. Sifuna gani? Sifuna gani? Si Sifuna. Kuna mtu ako ndani ya Sifuna anatumika tu. Wacheni kutupima bwana. Kitu kama ni mbaya, Luo Nyanza. Nimesema Kisumu ni kwetu. Huko ni kwetu. Kisumu ni kwetu. Na nimesema mtu akipigwa Kisumu ama mtu akufe, walai mutakula nyama yao. Mutakula nyama yao watu. Mutakula nyama yao.
Sawa.
Muweze tupima. Dakika moja Mr. Speaker nikimalizia. Muweze tupima. Msitupime. Mjaluo na Mluhya. Tumia akili. Kesho ni dabi ya Gor na FC. Ni amani tu tunasema. Amani tu. Amani. Amani tu. Lakini nitasema kuna mzee aliingia hapa akasema ati ukabila karibu apige mtu. Ati ukabila ni kitu mbaya sana.
Aenda angalia clip za Gachagua akiongea. Anaongea nini? Anaongea nini? Anaongea nini? Hii Kenya ni sisi wote. Hakuna mtu mkubwa na hakuna mtu mdogo. Na wewe tumia akili. Usikubali akili yako mtu atumie. Wewe utakufa na uzikwe na yeye apate governor ama apate president. Nani ame lose? Ni wewe. Asante sana.
Haya, songeni nyuma, songa nyuma, mtaongea.